Kila tamko kutoka katika madhabahu ya Bwana linakuhusu, hivyo ungepaswa kuwa makini kwa kile ambacho Mungu sasa anatamka, anafungua kinywa chake kusema na wewe, kukutamkia. Mahali hapa ni mahali pa uponyaji, ni mahali pa ufunguzi. Nyumba hii si kama nyumba zingine. Yuko Mungu aliyekuumba hapa, anajua mambo yako yote, ana upendo mwingi kwa ajili yako, alijitoa uhai wake kwa ajili yako. Mpe Yesu makofi. Haishii hapo, haishii hapo. Mpe Bwana shangwe nzuri. Tunapozungumza uzuri wa Mwokozi Yesu, tafadhali usikae kimya tu kama umeduaa huku duniani. Ufurahi na kushangilia, maana mkombozi wako amekuja. Kumekuwa na utata mwingi wa mambo mengi hayaendi, hayakai sawa. Lakini sasa kwa sababu madhabahu ya Bwana ipo, mambo yako yanakaa sawa. Ni neema kubwa sana hii dunia kuweza kuipokea hii zawadi. Haleluya. Haleluya. Mshahara wa dhambi ni mauti, Biblia inasema. Lakini karama ya Mungu, yani zawadi ya Mungu, karama maana yake ni kipawa, ni zawadi ya Mungu. Zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa sababu ya dhambi dunia iliingia kwenye mauti mbaya sana, lakini kwa zawadi ya Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Makofi kwake Yesu Kristo ya shangwe. Kama kuna jambo ambalo ungefikiri kulipata na kulitafuta kwa bidii sana, ni kuwa huru toka katika vifungo mbalimbali vya kiroho katika maisha.